Washikadau katika sekta ya fedha kaunti ya Busia wameandaa mkutano ili kutafuta suluhu la kudumu kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo zinachangia kaunti hiyo kushindwa kukusanya kiwango cha ushuru kinachohitajika katika mwaka wa fedha wa kifedha, huku ikibainika kuwa hali hiyo inachangiwa ama inachangia kwa wenyeji kukosa huduma bora. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Kwenye mkutano huo ambao umewaleta pamoja wakurugenzi kutoka idara ya fedha na ukusanyaji wa ushuru, maafisa kutoka kwa bunge la kaunti ya Busia na mashirika mbalimbali chini ya ufadhili wa shirika la CEDC, imebainika kwa kaunti ya Busia inashindwa kufikisha matarajio ya ushuru unaohitajika kutokana na pesa za ushuru kupotelea kwa mifuko ya baadhi ya maafisa pamoja na ukosefu wa mpangilio mwafaka. Kulingana na mkurugenzi wa CEDC Francis Namuju, ni sharti maafisa wanaohusika na ukusanyaji wa ushuru kubadilisha mtazamo wao na kupea uhamasisho wa kutosha.
We realize that we have some revenue streams that are not performing well in terms of our own source revenue. The key gap is on revenue leakages, then poor mapping of revenue streams. The number three is over projection without you utilizing historical information. What we've stated is very clear. Number one is strengthening the capacity of the revenue collectors so that they can do proper targeting and mapping of revenue sources. We are saying let us change attitude on fiscal responsibility.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kaunti ya Busia Alex Ayeko, ambaye ametaja swala la ukosefu wa kituo cha kuwekeza matrela mbali na mishahara duni kwa maafisa wa ukusanyaji ushuru kuchangia.
Yale yote yamezungumzwa ni vile tu mambo ya hiyo automation. Naona bado tuko mbali. Nimeona mpaka saa hii kuna sektari nini stream zingine ambayo pesa haijakuwa collected. Unapata collector na collector anakusanya pesa. How do you trust such a like a person to deposit the money in the bank when he or he earns less? You see, we had a problem with the trailer park that initially they will pay only 500 shillings, being because we didn't have a parking. But if you look at Kisumu where there's no parking, trailer park, they collect revenue. But now we have initiated in the finance bill, we have what we initiated a trailer entry fee for the trailers and the lorries.
Aidha, mkurugenzi katika kitengo cha kufuatilia utekelezaji wa manifesto ya Gavana Paul Otuoma Maureen Onyango amesema kuwa huenda swala hilo likatatuliwa kwa kiasi fulani iwapo malengo ya kuanzisha mfumo wa kidijitali wa ukusanyaji wa ushuru ambao serikali imenuia kuanzisha utatekelezwa.
There are a few things that need to be put in place to ensure that we get what we actually require to maximize on each specific revenue stream. When we don't give services to our people in the markets, when the sanitation is a challenge, when there are no toilets, when there are no fences, it is difficult to convince the traders to pay the fees that is required of them. And we believe that this new system that will come in place, we are going to make sure that we do a lot of advocacy with our communities, have their buy-in on the same.
Hata hivyo, katibu wa serikali ya kaunti ya Busia Oscar Juma amefichua kuwa serikali ya kaunti imenuia kubuni bodi ya kuendesha na kuchunguza masuala ya ushuru katika kaunti hiyo.
Various suggestions from the director, which include the possibility of our county creating a revenue board. There are also other suggestions about having an in-house kind of sector committee, say, within cabinet, to look at those issues.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa kufanikisha taarifa hiyo. Mtazamaji ni